Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hoja iliyopo mbele yetu ya taarifa za Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na taarifa ya UKIMWI. Mimi ni mjumbe wa Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Maoni ambayo ametoa mwenyekiti wetu ndiyo tumeyafanyia kazi na nina hoja zifuatazo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitazungumzia katika sekta ya afya pamoja na elimu. Katika sekta ya afya, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumza sasa, kwa takwimu za UNICEF tuna watoto chini ya miaka 5 ambao wanafariki kila siku kwa idadi ya watoto 312 kwa siku. Ninapozungumza hapa watoto 312 kila siku wanafariki. Hii ina maana gani? Tukiona kuna ajali inatokea ya basi kwa mfano lenye abiria 65 na tunasikitika watu hao wamefariki basi moja, kwa watoto 312 ni sawasawa na mabasi matano ambayo yanaangusha abiria kila siku. Kwa hiyo watoto hawa wanapoteza uhai, na hii ni kwa sababu ya changamoto kubwa tunazozipata katika utoaji wa huduma na ukosefu wa huduma za afya, zikiwemo huduma za dharura za upasuaji kwa akina mama na mtoto. Sasa haya ni masuala ambayo tunapaswa tuyaone na tuyaangalie kwa mapana, kwa sababu tunapoteza watoto wengi, wakati huo huo sisi tunasema kwamba tuna makusanyo makubwa ya fedha. Haya makusanyo makubwa yanakwenda wapi? Hatuna watumishi wa kutosha, takribani asilimia zaidi ya 50 hawapo. Sasa kama serikali hatuna watumishi zaidi ya asilimia 50 kwa sekta ya afya, tunatarajia nini? Hawa Watanzania wengi tunaowapoteza, matarajio yetu ni yepi? Mheshimiwa Naibu Spika, serikali lazima ijipime, ijiangalie wapi ambapo wanatakiwa waweke mkazo. Tumesema tunakusanya fedha nyingi za mafisadi, sawa, japokuwa mimi sijaona hao mafisadi wameweza kuhukumiwa wapi tukapata hizo pesa, lakini hatujaajiri wafanyakazi. Ni mwaka wa 4 unakwenda wa sekta ya afya hawapo. Hii inaleta adha hizi, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kwenda katika sekta hiyo hiyo ya afya, watumishi wa maendeleo, sekta ya maendeleo ya jamii. Sekta hii ni muhimu Mheshimiwa Naibu Spika, ambapo ndiyo kinga. Tunapata semina mbalimbali hapa wabunge, viriba tumbo, sijui kuna hiki, kuna kile. Yote haya ni kwa sababu sekta hii haijaajiri. Tuna upungufu takribani ya asilimia 95 ya watumishi wa maendeleo ya jamii katika sehemu zetu kwenye kata na vijiji, ambao walikuwa wakipita zamani, Mheshimiwa Naibu Spika, wakielimisha jamii, kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Havipo tena sasa hivi, ambao walikuwa wanawaelimisha, wanawaelekeza wakina mama na wananchi kwa ujumla wapate hiyo elimu, haipo. Sasa kama hatuwezi kuwekeza kwa watumishi hao ambao ndio kinga, matarajio yetu ndiyo hii, kuongeza bajeti ya dawa ambayo inatukosti kama serikali. Kwa hiyo serikali lazima iangalie kinga ni bora kuliko tiba. Tuwekeze kwenye sekta hii na tupeleke wafanyakazi ili waweze kuhudumia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi za wenzetu unakuta watu wanafanya, wanavolunteer, wanajitolea. Serikali haihamasishi hicho. Hamasisheni wananchi wajitolee, wakiwa mashuleni, wanatoka mashuleni waende wajitolee. Tunaona volunteers wengi wanatoka nje wanakuja hapa, sisi wa kwetu tunapeleka wapi? Hakuna huo mkakati. Serikali iweke mkakati. Nikija katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumza hapa, resho ya mwalimu wa elimu ya awali ni mwalimu mmoja kwa wanafunzi 146, ambayo inatakiwa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 25, na pale ndio tunapojenga msingi wa elimu, tunapowakuza watoto wetu wakuzwe vipi, wawe na stadi zipi, wafanye nini, baadaye waweje. Hapa ndio tunapokuza. Lakini sasa tuna uhaba wa walimu 44,273.
Ni zaidi ya mara 4 ya walimu tulionao. Miaka 50, Mheshimiwa Naibu wa Spika. Miaka 50. Ina maana tutatumia zaidi ya miaka 200 kupata walimu ambao watatosheleza katika nchi yetu. Alafu mnasema mtaendelea kuchaguliwa katika awamu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sasa katika suala la wasichana kurudi shuleni wapatapo ujauzito. Hiyo ni haki yao ya kielimu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ilani yenu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni kifungu 52 ukurasa 99 kipengele cha elimu I Romani 2, naomba ninukuu, kinasema wasichana wote wa elimu ya msingi wanaoacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito wataendelea na masomo. Hiyo imenukuliwa na hii mliipeleka kwenye mpango na ikawa mpango mzima wa utekelezaji. Hata tunavyotafuta fedha kwa wafadhili tunatumia hicho kifungu. Niwaulize, imetekelezwa wapi? Hawa wanafunzi wengi, mimi siwezi kutetea kwamba mwanafunzi apate ujauzito, lakini wale kwa bahati mbaya ambao wanapata ujauzito hawakuna mkakati mzima wa kuwatengenezea utaratibu wa kwenda kwenye masomo. Wenzetu Zambia wameweka utaratibu, huyu mtoto anatokaje shule, atafanyaje, ataendelezwaje, mpaka atarudije shule kwa formal education. Sisi tunataka tumpeleke kwa upeo mwingine, aende akatengeneze sijui vitambaa, kufanya hivi. Huyu alikuwa na ndoto zake, pengine awe pilot, awe engineer, awe mtu ambaye ana mtazamo wake alikuwa anautaka.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Sisi,
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Grace Tendega, kuna taarifa.
Mheshimiwa, naomba taarifa mzungumzaji.
Mheshimiwa Likesi.
Kama alikuwa na ndoto zake, kwa nini alipata mimba? Ungemzuia asipate mimba.
Mheshimiwa Grace Tendega, endelea na mchango wako.
sipokei. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hivi, kama tendo hilo hilo ambalo linafanya watoto wapate ujauzito na tendo hilo hilo linafanya watu wapate ukimwi, mbona kwenye ukimwi hatusemi chochote na tunapeleka fedha wanahudumiwa? Kwa nini kwa upande huu tunasema haipo? Au kwa sababu kwenye ukimwi na wanaume wanakuwemo? Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuliangalie hili na tupigie kelele. Hawa watoto wa kike wapate elimu, wapate ndoto zao ambazo wanazitarajia. Nchi za Afrika Mashariki wameweza kuingiza hilo. Ukiangalia Kenya, ukiangalia Uganda, na soko la ajira ni moja. Sisi tunapokuja kuwa hatuna soko la pamoja tunasema tuko nyuma. Ni kwa sababu hatuweki mkakati madhubuti watoto wa kike kwenda shule na kuendelea na shule zao.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi.